Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, ni time nyingine tena ambayo na kubrace kwa interview kali kabisa, na itakuwa ni vizuri zaidi kama utaachana na uzungu na ukafanya uswahili kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe na ukaturn on notification, au sio? Itakuwa ni poa sana kama utafanya hivyo na kubrace kwa hii interview kali kabisa hapa. Na time nyingine tena tunakutana na Mr. Pimbi, tunapiga story nyingi sana kuhusiana na vitu vyote ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii. In case kwamba ulikuwa umemiss Mr. Pimbi, basi ni huyu hapa. Bana, mambo vipi?
Good good mzee baba, vipi?
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naona kila Mtanzania saizi mama yuko kazini na wewe hapo umepiga t-shirt ya Chama cha Mapinduzi, ni jezi, afu naona mama kabisa yupo kazini hapo.
Namuunga mkono mama yangu. Namuunga na nampa support Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Wewe chama tawala.
Sasa kama rais anaupiga mwingi kwa nini? Hata kama ni, yani maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. As long as sisi tunaona matunda na mafanikio tunayaona na maendeleo tunayaona. Maendeleo hayana chama ndugu yangu.
Okay. Mr. Pimbi, kilichonileta hapa mimi ni tuzungumze kuhusiana na mziki. Of course kuna mambo mengi sana hapa yametokea, na juzi kati tumeona posti za Harmonize aki appreciate na akitambua kile ambacho umekuwa ukikifanya, yale ambayo umekuwa ukimzungumzia. Kuna moja ya video ambayo ina trend akiwa anakutaja kabisa Mr. Pimbi. Huu karibu wa wewe na Harmonize, mbona umekuja ghafla sana Mr. Pimbi? Na tukiangalia huko nyuma ni mtu ambaye tunasema kwamba ulikuwa unampaka, ulikuwa unamnyea Harmonize. Huu karibu umetokea wapi wewe na Harmonize?
Mimi nilikuwa namnyea sana Harmonize kama ulivyosema. Lakini siku moja, yani pasipo kujua, nimekaa naona Harmonize aliona bajaji ambayo ina picha nyuma ya Mr. Pimbi. Akaa anarekodi, akarekodi, wakati anarekodi anaongea bonge la Pimbi, bonge la superstar, akaichukua ile akaishare katika Insta story yake. Sasa binafsi mimi nilikuwa nachukulia pia Harmonize ananichukia, hanipendi. Sasa nikasema huyu ambaye mimi kila siku namkanyagia, namtukana matusi, leo imekuwaje mtu kama huyu leo mimi ananisifia? Kuna kitu gani? Au ni mtego ananiweka kwenye mtego, niingie kwenye mtego? Lakini baadaye nikaona hapana, huyu ni mtu mkubwa sana. Harmonize ni mtu mkubwa. Kitendo cha kufikia hatua mpaka anakupost katika akaunti yake ambayo ina almost watu milioni 10 sio jambo dogo. Hawezi kuwa na masiala kwenye kupost kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo akili ikaniingia kichwani, nikasema wewe ubaya wote nilomtendea, afu mshikaji kaonyesha upendo, tukashow love tu. Kumbe maneno ambayo nilikuwa nikiyasikia hapo awali ni tofauti na namna ambavyo Harmonize alivyo. Kwa hiyo lile tendo la kuniposti ndilo ambalo limenithibitishia kugundua kwamba maneno yanayosemwa mtaani, timu ambayo iko inampinga Harmonize inamsema vibaya sana, ana roho mbaya na nini, lakini huyu mtu mbona hana roho mbaya? Kwa from there mimi nika share na mimi kwenye account yangu, nika share kwenye account zangu zote, Instagram, TikTok, Facebook, kote nika share. Baada ya kushare maisha yakaendelea. Baadaye akanicheki DM yeye mwenyewe akanisalimia. Hapo ndo nikathibitisha sasa, akasema hapa hakuna ubaya na huyu hajaposti kwa ubaya, huyu ameposti kwa upendo mara baada ya kuona kile kitu. Nikaanza kusikia aibu sasa mimi mwenyewe nilikuwa namsema nafsi inanisuta, huyu mtu nilikuwa namsema vibaya, namuongelea vibaya.
Nafsi na kusuta.
Leo hii huyu mtu leo ameniposti na hana shida na hana tabu yoyote. Shida ni nini? Kwa hiyo kuanzia pale mimi nikaanza kuwa namposti, nikaanza kuwa namzungumzia, najisafisha na mimi. Maana kulikuwa hakuna njia ya kujisafisha zaidi ya hiyo. Nikaanza kumposti, nikaanza kumuongelea. Kwa kuanzia hapo maisha yakaendelea mpaka sasa hivi unavyoona. Juzi unasema wewe amechukua tena tuzo tatu, na baada ya kuchukua tuzo tatu akajirekodi yeye mwenyewe. Akasema hii tuzo kwa ajili ya Mr. Pimbi. Hizi tuzo kwa ajili ya Mr. Pimbi. Mr. Pimbi, hizi ni tuzo zako. Ni jambo kubwa sana sana katika maisha, kwa sababu hatujawahi kuona watu wakifanya kitu cha namna hiyo. Kwa muda mfupi Harmonize amenionyesha mapenzi mazito. Amenionyesha kwamba Mr. Pimbi, mimi nakukubali japo ulikuwa unanikanyagia, lakini mimi nakukubali. Na ni vile tu siwezi kuongea baadhi ya vitu ambavyo mimi na yeye tunazungumza.
Lakini tumezungumza vitu vingi sana, tumeongea vitu vingi sana na Harmonize. Lakini moja ya vitu ambavyo ameviongea Harmonize kwangu, aliniandikia, alisema kuna linki alinitumia. Alisema una akili sana Mr. Pimbi. Nimeona wasemaji wengi sana, nimeona machawa wengi sana wanaongea. Lakini
Mbona alitumia neno chawa? Kwani wewe Mr. Pimbi ni chawa?
mimi sio chawa, ndio maana akaanza na wasemaji.
Upo kwenye kundi gani? Chawa, msemaji, na uko kwenye kundi gani hapo?
Mimi ni msemaji, mimi ni mzee wa fakti, mimi ni mzee wa busara.
Sasa.
Kwa hiyo baada ya kuona ile akaniambia kwamba Mr. Pimbi, una akili sana na unajua sana kuongea, na nimeelewa kwa nini umejiita Mr. Pimbi mzee wa fact. Kwa ile linki ambayo alinitumia nilitema madini kwelikweli. Akaniambia umeongea ukweli mtupu Mr. Pimbi. Sitaki kusema ni kitu gani ambacho nikiongea. Kwa hiyo lile jambo na kauli kama ile kwa Harmonize ilizidi kunipa nguvu mimi, ilizidi kunipa kuzidi kujiamini. Nikaendelea kupiga madini mpaka kesho, mpaka kesho kutwa nitaendelea kumpambania Harmonize.
Okay. Kwa hizi tuzo ambazo Harmonize amezipata, kulinganisha na hustling zake alizokuwa anazifanya, namna ambavyo amekuwa akifanya mziki, tunasema kwamba hizi ni ukiachana ile tuzo ambayo alikuwa ameipata Afrima, hii inakuwa ni tuzo nyingine tatu kubwa kwa ukubwa kupata international, tuzo za kiinternational. Unaionaje safari ya Harmonize? Je, hizi tuzo tatu zimeanza kufungulia milango mingine? Next time tunaweza tukamwona Harmonize kwenye tuzo kubwa zaidi?
Nimtarajie kitu kama hicho, na niwaambie mashabiki wa Konde Gang, tegemeeni kitu kama hicho. Harmonize tayari amefungulia ukurasa mpya wa tuzo za kimataifa, ukurasa ambao sio kwamba alikuwa hajapenda yeye, alikuwa hapendi, labda alikuwa anakosa kwa sababu ya 1 2 3, yeye ndo alikuwa hapendi. Na wakumbusha Watanzania, Harmonize alikuwa hapendi kwenda kwenye hayo matuzo ya kimataifa, alikuwa hataki yeye. Lakini sasa amefungulia milango na yeye mwenyewe kwa kinywa chake amezungumza kauli kadha wa kadha, na amesema kwamba kuanzia sasa atashiriki katika hizo tuzo na atazibeba, na amewaahidi Watanzania, amesema jamani, mimi kuanzia mwakani tegemeeni tuzo nyingi sana. Na mimi nataka nikwambie ndugu mtazamaji, na kutafutia hapa nikusomee kile ambacho Harmonize amekizungumza. Ni ujumbe kuelekea kwa mashabiki zake, lakini ujumbe kuelekea kwa wadau mbalimbali. Nataka nikusomee ujumbe wa Harmonize. Anasema binafsi yangu tangu nianze muziki nilijiahidi sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed. Always nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawaahidi tu kuanzia mwakani tutakula nao sahani moja, kila tuzo tutapambania kwa maslahi yetu, Konde Gang FC and taifa kwa ujumla. Huo ni ujumbe ambao Konde Boy ameuandika kuelekea kwa mashabiki zake. Kwa hiyo kauli yako nikikujibu ni kwamba mwakani hawa wasanii wakae mkao wa kula. Wakae mkao wa kula. Na Harmonize yeye amesema kwamba kuna kauli ameizungumza Harmonize, amesema tutakula sahani moja.
Okay, sawa.
Lakini sioni msanii ambaye atakula sahani moja na Harmonize.
Okay, sawa. Hivi kwa haraka haraka Harmonize toka aanze kufanya mziki ana tuzo za aina ngapi? Za hapa ndani na huko nje?
Nje hana tuzo nyingi sana kama alivyosema yeye, lakini kwa ndani anazo kadhaa.
Kama ipi na ipi?
Ana zile ambazo za ni TMT, sio ni nini zile Tanzania Music Award alichukua tatu pia.
Tanzania Music. Hiyo tunahesabu kama ni moja hiyo.
No, huwezi kusema moja. Mtu amechukua tuzo zikikaka pale kabatini unahesabu tatu kwa sababu ni category tofauti, kwa hiyo hatuwezi kusema ni moja. Ila tunasema labda ilikuwa ni kwenye aina ya tuzo moja. Yaani ilikuwa ni tuzo moja lakini vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiachia mbali na hapo ana Afrima, ukiachia na hizi tatu mpya.
Na hizi tatu.
Kwa hiyo nadhani kwenye kabati yake hakosi 10.
Okay, sawa. Mbona umezisahau zile tuzo za H Baba, H Baba Family Music Awards, ile tuzo ambayo alipewa na H Baba kipindi ambacho anazindua albamu yake ya Afro East?
Kuna tuzo pale, kuna takataka ndugu yangu. Zile tuzo za Ichibaba kuna tuzo pale.
Kuna tuzo pale, tuzo za mbao, tuzo zenyewe kachonga makapenta hao mafundi mbao, kapeleka kwa mafundi mbao ndo amechonga chonga ndo anampelekea Harmonize. Nimemwambia Harmonize hizo tuzo choma moto tupa. Nilishamwambia, nikamwambia Harmonize hizo tuzo za mbao, na Harmonize aliacha kuzipokea kwa sababu alikuwa ni mtu wake, angemdisappoint. Lakini kutoka katika uvungu wa moyo Harmonize hajakubaliana na zile tuzo, na mimi mwenyewe aliniambia Mr. Pimbi, hizi tuzo nilichukua tu kwa ajili nisimdisappoint huyu jamaa kwa zile jitihada zake za kuchonga tuzo za mbao na kuniletea, lakini sitaki hizi tuzo na nazichukia. Nimwambia Harmonize choma, na ameniambia Mr. Pimbi hizi tuzo nazichoma.
Okay. Naona mnakataa zile tuzo za H Baba Music Family Awards. Tuzungumzie hili hapa lingine Mr. Pimbi. Tunaona Harmonize anafanya achievements kubwa zaidi, hatua ni kubwa, anafanya vitu vikubwa. Lakini watu wanatafsiri kwamba maybe Harmonize ni mbinafsi kutokana na vitu ambavyo anavionyesha hivi sasa na vitu ambavyo vimetokea baina yake na wasanii, baina yake na lebo. Tumesikia hapa voice zikivuja, Angela akizungumza kwamba muda wote Ibra anaweza kaondoka. Harmonize anafanya kazi kiukubwa, ni mkubwa. Kwa nini anashindwa kuwashika wasanii wake vizuri kama tunavyoona Diamond akiwashika wasanii wake wanakuwa wakubwa? Kwa Harmonize kwa nini inakuwa hivi? Watu wanatafsiri jamani binafsi.
To be honest, Harmonize hajashindwa kuwashika wasanii wake, kwa sababu ukisema ameshindwa, tujaribu kuangalia Angela kabla ya kwenda Konde Gang alikuwa yuko wapi, alikuwa anafanya nini, nani alikuwa anamfuatilia, popularity yake ilikuwaje, followers wake Insta, views wake YouTube, na kila kitu TikTok, sio wapi, ilikuwaje kabla hajaingia kwa Harmonize. Lakini tujiulize swali, huyo huyo Angela mara baada ya kuingia kwa Harmonize ilikuwaje? Ilikuwa ni utitiri. Mpaka leo mimi na wewe tunakaa tunamzungumza Angela hivi. Tafsiri ni kwamba Angela amekuwa ni content. Kwa Harmonize aliwatoa na alifanya jitihada kubwa sana kuwapeleka wasanii wake. Lakini wakati unafanya kazi na msanii wako, kuna kitu kinaitwa bahati, kismati cha msanii wako. Msanii unaweza kuwa unampambania, unaweka investment ya kutosha, lakini je, ana kismati?
Ina maana Harmonize anakutana na wasanii wote tu ambao hawana kismart.
Mbona amewatoa jamani? Mbona amewatoa? Angela si huyu hapo. Angela nani anakuwa anamjua Angela?
Mbona hajawa mkubwa kama Zuchu?
Amekuwa mkubwa kama Zuchu. Shida ni kwamba Zuchu amekaa muda gani pale WCB? Angela amekaa muda gani Konde Gang? Kwa shida ni kwamba hawa watoto walianza kushikwa masikio. Wao walienda pale Konde Gang wakaona sasa yeye Harmonize ana hela za kumwaga. Maana vilio vingi sana navyovisikia kwa wote waliokuwepo. Walikuwa wanataka Harmonize amwagie hela. Amwage hela, umefanya kitu gani? Kakupa gari, kakupa usafiri mzuri, kakupa nyumba, unakaa nyumba nzuri, kakupangia nyumba nzuri, unafanya video kali. Ibra alipelekwa mpaka Nigeria kwenye media tour, akakutana na kina Davido. Ni jambo rahisi lile? Alafu mtu anakuja anakuambia Harmonize ya kuwafanikisha wasanii wake. Hapana. Harmonize alifanya jitihada kubwa sana. Huyo Killy leo hii tunamtambua kwa ukubwa mzito ni kwa sababu ya nguvu kubwa aliyowekeza Harmonize. Chidi amepewa exposure, yeye mwenyewe ameshindwa kufanya. Bora hata Killy. Mmoja wa wasanii ambao walifanya jitihada ni Killy, Ibra. Kwa hiyo wote hawa ni wasanii wakubwa na Harmonize amewafikisha mbali. Wajua siku zote hata wewe ukienda darasani, siku zote mwalimu anakupa 60% ama 40 au 50.
Sasa hata hizo asilimia 40 ambazo Harmonize ameziwekea kwa Ibra, mbona hatuzioni? Sawa, Ibra ukiangalia jinsi ambavyo alianza na Zuchu. Sawa, leo Zuchu ni mkubwa. Huwezi ukamfananisha na Ibra. Sawa, wakina Mario ambao hawapo kuna management kubwa, wanafanya vitu vikubwa, na hawa watu sio kwamba Ibra wamemzidi kiuwezo. Ibra ni mwandishi mzuri, melody kali, umeona ni mtu ambaye yuko vizuri, uwekezaji wake ni mdogo. Harmonize anafeli wapi kumfanya Ibra awe mkubwa? Ama ndio vile anaogopa kwamba dogo atampita.
Hapana, wakati tunaongea hivi, you never know msanii naye ana changamoto gani za ndani. Kwa sababu msanii ili kufanikiwa lazima na yeye awe mpambanaji, lazima awe mpiganaji, ni lazima afate protocol za kampuni alizowekewa. Kwa you never know Ibra ana changamoto gani.
Lakini mbona ametoa ngoma mfululizo na zimefanya vizuri? Huyu Ibra tunayemzungumzia ameshawahi kwenda Marekani na kafanya show. Sasa hivi msanii ameenda Marekani amefanya show, bado unaweza ukasema ni msanii mdogo kweli jamani? Ameenda Marekani. Kuna wasanii wangapi? Huyo Marioo unayemtaja ashawahi kwenda hata Marekani akafanya show? Hana show hata moja huyo Marioo. Ibra ameshaenda Marekani akafanya show. Sasa unasemaje Ibra ni mdogo?
Zile show za watu watano nani Sebleni.
Yaani show hata wakiwa watu wawili, hata ukiwa na hauna mtu hata mmoja, lakini kitendo cha watu wale wa kule kukufikiria, tafsiri ni kwamba wewe ni potential. Haya ni masuala mengine, you never know. Promotion za wale watu zilikuwaje, you never know wale waandaaji wa show waliandaa show katika mazingira gani. Lakini nikikujibu katika hoja yako hiyo hiyo, huyo Zuchu mkubwa unayemsema kuliko Ibra alienda na alipigwa mawe mpaka akalia jukwani.
Mbona kama unaongea uongo? Una beef gani na Zuchu?
Zuchu alipigwa mawe bana, apigwa makopo mpaka analia jukwani, hakuna watu.